Sasa hili ni jani la saba, wakati tunaliweka unalichoma, unatakiwa kusema mahusiano yetu yakajae kujali, kuheshimiana na maelewano baina yangu mimi na Obi. Kwenye Obi utaweka jina la huyo mtu, na usisahau kwamba hii jani pia umeliandika jina la huyo mtu. Usisahau kabisa kuandika jina la huyo mtu. Na kisha jani la kijani, moshi unatoka kama hivi. Kwa hiyo utalichoma mpaka kisha limeisha kabisa kama hili linavyoenda kuisha. Usisahau kurudia maneno, mahusiano yetu yakajae kujali, kuheshimiana na maelewano baina yangu mimi na fulani. Aidha atakuwa Hussein, atakuwa Jovin, yoyote yule, atakuwa Mage. Yes, kisha jani lako linaisha, tunaenda jani la nane. Wakati unachoma jani la nane, utakuwa unasema kila siku, kila saa na kila dakika mahusiano yangu mimi na Obi. Hapo kwenye Obi utaweka jina la mtu wako, yawe yenye kukua na kuleta faida siku zote. Hii ni kama kunuia mahusiano yangu mimi kila siku, kila saa na kila dakika, mahusiano yangu mimi na Obi yawe yenye kukua na kuleta faida kwetu sote. Hapo maana kunahakikisha kila siku mahusiano yatakuwa ni yenye kukua na kuleta faida, sio mahusiano upande mmoja, yawe mahusiano ambayo yana win-win situation. Hayo ndio mahusiano mazuri. Akija lako limeisha kama hivyo, unaliweka pembeni. Unapofika stage hii ni stage muhimu sana. Hii ni stage ambayo unakuwa jani la tisa na jani la kumi liko kitofauti kidogo. Hili sasa unajisemea pia wewe binafsi kwamba unapochoma jani la tisa unakuwa unasema, kumbuka umeliandika pia na la kijani lenye kutoa moshi, unasema nastahili, yani unajiambia nastahili mahusiano yenye ustawi baina yangu mimi na Obi. Obi unaweka jina la mtu wako ambaye unataka. Kwa hiyo unasema nastahili mahusiano yenye nguvu, yani ukijinenea kwamba unastahili, unajua ukiambia kwamba unastahili mahusiano yenye nguvu na ustawi baina yako wewe na huyo mtu wako. Jani lako likisha la tisa, ukiwa umerudia maneno hayo mara kadhaa mpaka litakapoisha, tunaenda jani la 10 ambalo ni jani la mwisho kwa leo. Sasa hapa tunapofikia jani la 10 inakuwa ni jani la kuamuru ambalo ndio jani la mwisho. Katika jani la 10 tutakuwa kusema naamuru na iwe hivyo, naamuru na iwe hivyo, naamuru na iwe hivyo. Endelea kuchoma mpaka pale ambapo itakuwa likisha, unarudia maneno kwa sababu nyuma ushazungumza kila kitu. Kwa hapo unaamuru na iwe hivyo, unaamuru na iwe hivyo. Kwa unasema naamuru na iwe hivyo, unajiambia binafsi kwamba ndo unatoa hii amri kwamba unachotaka kitokee. Naamuru na iwe hivyo mpaka jani lako kabisa la 10 linaisha. Sasa hapa ndo nataka nikuelekeze kitu kwa ufupi sana ambacho kitakuwa ni faida kubwa sana. Utakuwa umemaliza hadi hapa, toa jani lako pembeni. Okay, hapo nakuwa umeshamaliza kazi ya kwanza. Sasa nakuelekeza kitu kifupi sana.